Magic.
Okay, hakika naamini ule mtaa wako ule wa Sinza ule wa Juma Ikangaa, sasa hivi sauti zao zitakuwa zipo juu.
Yaani kweli saa hizi najua wengi wao watakuwa wamekaa kwenye radio, TV wanasikiliza.
Haya, Charles Maguzu, karibu sana kaka.
Asante sana ndugu mtangazaji, nami najisikia fahari sana kuwepo katika studio hizi za Magic FM na Channel 10.
Ndio. Okay.
Kimsingi hapa mimi ni kama nyumbani, nishakuja mara nyingi kujadili masuala ya michezo katika taifa letu, na Tanzania wengi wao wanapata kile ambacho wanatakiwa kukipata kupitia Channel 10 pamoja na Magic FM.
Karibuni sana kwa mara nyingine bwana.
Asante sana. Asante.
Bwana Limo, uko vizuri, sina shaka na wewe.
Leo mimi na furaha kubwa. Unajua ukipata wageni baraka. Wageni wakija nyumbani unamshukuru Mwenyezi Mungu, utashare vitu vya maana, utapata elimu ya kutosha na mambo ya msingi mengine kadha wa kadha.
Ndio. Sawa bwana. Sawa. Sasa nilikwambia kwamba kuna mashindano yale ya Ladies First. Msimu huu utakuwa ni msimu wake wa 7, na kama nilivyokujuza tuko hapa na Charles Maguzu ambaye ni afisa michezo kutoka Baraza la Michezo la Taifa. Lakini pia tuko na Kanali mstaafu Juma simamia hizi mbio, amini haya mashindano, lakini kwa ushirikiano mkubwa na shirika lile la JICA. Kanali mstaafu Juma Ikangaa hapa yeye ndio muasisi. Sasa tuanze kwanza na kanali mstaafu hapa. Wewe ni muasisi wa hizi mbio. Ulifikiria nini na pengine kuanzia msimu wa kwanza mpaka sasa hivi tunauelekea wa 7 huu, umeona kuna mafanikio gani kwenye mbio ambazo umeziasisi?
Nilichofikiria kwa mara ya kwanza nikawa na wazo la namna hiyo ya kuanzisha haya mashindano ya wanawake ni kwamba ndani ya taifa letu hili medali ya kwanza kukimbia miruko na mitupo ililetwa na mwanamke.
Ndio.
Na jinsi siku zilivyoenda, ushiriki wa wanawake ukawa unapungua. Sasa huyo mwanamke alileta hiyo medali kwa upande wa kurusha mkuki, ilikuwa ni mwaka 1965 kwenye mashindano ya All African Games yaliyofanyika Congo Brazzaville mwaka 1965.
Okay.
Kwa hiyo siku zilivyoenda, JICA ya kimataifa, JICA International ambaye headquarter yake iko Japan, walikuja wakaniteua mimi kuwa balozi wao wa hiari. Kwa hiyo nikawa niko based Tanzania na hii JICA ya kwetu.
Okay.
Na bahati nzuri niliwahi kuwa katibu wa chama cha riadha Tanzania, na mara nyingi unapofika kwenye ofisi yoyote lazima usome lile file lililoanzisha huyo mchezo. Ndio nikakuta katika matokeo kwamba medali ya kwanza ililetwa na mwanamke na alirusha mkuki. Hivyo basi nikawaomba JICA Tanzania kama wanaweza wakasaidia tufanye mashindano ya ushindani wa wanawake tu ndani ya taifa letu, na wao walikubali.
Ndio.
Sasa yalianza mwaka 2017 kaendelea mpaka 18, 19, yakaja yakasimama kwa sababu ya COVID-19 na mpaka leo yanaendelea.
19. Yeah.
Je,
Ukiwa ni msimu wa 7 tunaelekea.
ikiwa ni msimu wa 7. Je, nilivyoeleza ndiyo yapo wachezaji wote ambao wamecheza, hasa wa kike waliocheza mashindano haya wamefanya vizuri. Mfano ni Magdalena Shauri, Jacqueline Juma Sekuli na wengine kwa uchache tu. Kwa hiyo wapo wanafanya vizuri.
Okay.
Lakini kuna kitu ambacho wachezaji wale wa kike sio kuja kucheza tu, wamefundishwa tukiwa na kauli mbiu kwamba usawa wa kijinsia, gender equality and empowering women through sports.
Okay.
Ndio maana ikatokea hii dhana ya ladies first. Sasa ladies first, kuna ile neno lady, L ina maana hao wanawake watafundishwa habari ya uongozi kwenye michezo. L. A ni achievement, mafanikio, na D ni development,
Mafanikio. Maendeleo yao.
maendeleo yao. Wao, it is their turn sasa kurudi na wakafanya mazoezi na mashindano, na hatimaye wakienda kwenye mashindano makubwa kama vile All African Games, Commonwealth, Olympics, warudi nyumbani na medali.
Okay.
Lakini kurudi na medali nyumbani kunahitaji matayarisho, na matayarisho Ndio program kama hii ya Ladies First ambayo ni msimu wa 7.
Of course.
Kuna UMISETA, kuna UMITASHUMTA. Hizo zote ni program za kutayarisha wachezaji wa kwetu kama wanavyotayarisha wachezaji wa nchi zingine, wakienda warudi na medali nyumbani. Watanzania wananchi wa kawaida hawataki visingizio. Wachezaji wao wanapoenda kwenye mashindano makubwa warudi na medali. Hawataki kuja kusikia tujui walitayarishwa kwa muda mfupi, muda ulikuwa uchache, hakukuwa na hapana.
Ndio.
Hata wewe na mimi na bwana Maguzu hapa, bwana mwingine yule pale Romani, bwana Limu, mpaka tunakuja vyombo hiki vile, hayo yote ni matayarisho ili kipindi kiende hewani, kiende sawa.
Romanus Limo huyo. Ndio. Ni matayarisho kiende sawa.
Kwa hiyo hali kadhalika program kama hizo ninazozitaja ni kutayarisha hao wachezaji, na muda si mfupi watakuja na medali nyumbani kwenye mashindano makubwa. Kwa mfano umemtaja Simbu, yule ni bingwa wa dunia, ameshiriki kwenye mashindano ya riadha ya dunia mabara yote 7, Tanzania ndiyo kinara.
Yeah. Nashiriki.
Magdalena nafikiri sijui wapi huko, akakimbia saa 2 na dakika 18 na sekunde chache. Imagine angekuwa ameenda kwenye yale mashindano ya World Athletics, naye angerudi na medali.
Okay. Sawa. Asante sana Kanali mstaafu Juma Ikangaa. Huyu ni muasisi mwenyewe. Sasa twende kwa waandalizi wa hili tamasha lenye, I mean mashindano yenyewe haya BMT. Msimu huu wa saba kaka Maguzu tunauelekea. Lakini tunasema ukiona kimeundwa basi huwa kinagharamiwa. Msimu wa kwanza, msimu huu naamini kutakuwa na mabadiliko makubwa sana. Kwanza kama baraza la michezo mnajisikiaje kuendelea kusimamia michezo na michezo inaendelea kupiga hatua, lakini utueleze msimu huu wa saba mashindano haya yanaenda kufanyika kuanzia lini na mpaka lini na yatafanyika kwenye venue gani hasa?
Asante sana. Mashindano ya Ladies First kwa mwaka 2025 yatafanyika katika jiji la Dar es Salaam, uwanja wa Benjamin Mkapa, na yataanza siku tarehe 27 mpaka tarehe 30 mwezi huu, mwezi wa 11.
Ala.
Washiriki ni wanamichezo kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani, na yatajumuisha kila mkoa utatakiwa kufanya mashindano kuanzia level za chini na kuweza kupata wachezaji watano ambao watawakilisha kila mkoa kwa Tanzania bara na visiwani.
Okay.
Ukijumlisha hapo utapata wanamichezo 155.
Kwa 155 wanataraji kushiriki msimu huu.
Lakini pia kila timu itawakilishwa na kocha mmoja, kwamba kuna makocha 31. Ukijumlisha timu nzima na jumla yao kwa wachezaji pamoja na makocha, tunategemea kuwa na watu 186 ambao wataleta timu na wengine kushiriki kama wachezaji. Na kikubwa zaidi ambacho baraza tumekifanya ni kuwasiliana na wenyeviti wa kamati za michezo za mikoa, kujaribu kushirikiana nao kuona namna wanaweza kuandaa hizo timu zao. Hilo tumekwisha lifanya. Mikoa yote sasa hivi Tanzania bara na visiwani ninapozungumza wamekwisha andaa timu, na kuna wengine timu zao ziko kambini. Tunategemea kesho kutwa tarehe 27 tutaanza kuwapokea hapa jijini Dar es Salaam na kuwapeleka kambi. Watakaa pale kwenye baraza la maaskofu pale hospitali zao pale, ndio watakwenda kukaa pale.
Ndio.
Mashindano yatafanyika nje ya Benjamin Mkapa. Lakini kimsingi kwa kushirikiana na JICA tumeandaa zawadi mbalimbali za kutosha kwa washindi wote ambao wataweza kushinda, watajinyakulia zawadi, medali na vitu vingine. Lakini jukumu la baraza la michezo kwa kushirikiana na JICA ni kuhakikisha kwamba vifaa vinapatikana vyote katika kushindana, lakini pia chakula, usafiri wa ndani, hilo ni jukumu ambalo tutalishughulikia, jezi ambazo wanazitumia kwa ajili ya mashindano. Lakini ndugu zetu kutoka kule mkoani wenye vitu wa kamati za michezo za mikoa, jukumu lao kubwa ni sana sana ni moja au mawili: kusafirisha timu kuileta Dar es Salaam na kuirudisha, na kuwawezesha chochote kile ili waweze kujikimu wanapokuwa safarini.
Okay.
Kimsingi tumejipanga.
Sawa. Kwenye huko kujipanga tunasema lazima mjipange kuhakikisha kwamba tukio lenyewe linafana. Lakini vipi kwa upande wa tunasema ndani ya mchezo wenyewe? Wewe pia bahati nzuri ni mbobezi mzuri sana kwenye upande wa sports development huku vipaji kuanzia chini.
Ndio. Yeah.
Nafasi ya vijana wa kike wenye umri mdogo kwenye haya mashindano ni kubwa kiasi gani?
Nafasi ni kubwa, na unajua tumesema kila mkoa ulete wachezaji watano kulingana na bajeti jinsi ilivyo, lakini taarifa ambazo tunazo kwamba wanaomba kuongezwa idadi ili waweze kuja kwa wingi kushiriki. Na kuna kitu kimoja tumeki-experience hapa Dar es Salaam. Haya mashindano yanapofanyika, watoto ambao wako hapa Dar es Salaam wana michezo ya riadha wanaochipukia, wakishajua hivyo wanakuja pale uwanjani wanaomba nao kushiriki. Hawajui kwamba hapa tunakwenda kwa idadi. Vimekuja vinaingilia kabisa kwamba naomba na mimi mbio inayokuja niingie.
Niingie.
Kwa ile tunaona kabisa kwamba kumbe vijana wana hamu, wana shauku na wanapenda. Kwa hiyo sisi Baraza la Michezo kwa kushirikiana na JICA tunaweka mikakati ya huko mbeleni tuzidi kuongeza idadi ya washiriki ili tuweke fursa ya wengi zaidi kuweza kushiriki. Kwa hiyo hamasa ni kubwa na sisi inatupa moyo. Unajua unapofanya jambo afu watu wako tayari kushirikiana na wewe, kidogo linakupa moyo wa kuenda kulifanya. Kwa hiyo Watanzania waone kwamba idadi ya watu watano inawezekana ni ndogo, lakini kwa kuanzia hivi vitu vinahitaji pesa, vinahitaji gharama, ni mamilioni ya shilingi. Tunapokuwa tunaongeza idadi lazima tujipange kwa swala la kifedha. Kwa hiyo huko mbeleni tutaongeza na shughuli itakuwa nzuri zaidi.
Pengine maandalizi kiujumla yanakwendaje kama nyie Baraza la Michezo, na tumeona mabadiliko makubwa kwenye uwanja wa Tartan ya kukimbilia ile sasa hivi iko standard kabisa. Pengine maandalizi yapoje kwenye maeneo ya miundombinu, lakini hata mipango kwa maana ya logistics kuhakikisha kwamba msimu huu mashindano haya yanafanyika pia kwa ustadi?
Nianze na uwanja. Uwanja hauna haja kuelezea sana, maana unajionyesha. Uwanja uko vizuri, umekarabatiwa, uko vizuri, uko standard za kimataifa kabisa. Masuala mengine, masuala ya ratiba yameshakaa sawa, na unajua kwenye matukio makubwa kama haya lazima tutataka kupenda mgeni rasmi nani.
Ndio.
Mgeni rasmi tumemwalika Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Profesa Kabudi.
Palamagamba Kabudi.
Yes. Tulishamuomba na tunaamini tutakuwa naye. Kwa hiyo Watanzania wafahamu kwa mgeni rasmi ni waziri mwenye dhamana ya michezo hapa nchini. Lakini swala la wageni kutoka maeneo mbalimbali tumeshafanya mialiko, watakuja na amethibitisha wageni wengi tu kuja, viongozi, wageni mbalimbali watakuwepo.
Okay.
Masuala ya chakula tumeshaweka vizuri, masuala ya malazi yako sawa, logistics za kuwapokea. Unajua wengine kuna watu wanaishia Magufuli pale stendi, kuna watu wanatokea kusini wanaishia Mbagala, kuna watu wanatokea Zanzibar wenyewe watapitia kwenye bandari yetu.
Kwenye bandari.
Kwa hiyo tumeshaweka logistics, haijalishi unatokea engo gani, ukifika utapokelewa, utapelekwa kwenye hosteli pale za Baraza la Maaskofu. Kwa kifupi, kila engo tumeiweka vizuri, tunasubiri tu siku ifike, Mungu atupe uhai ili Watanzania waone vipaji jinsi vinavyopeperuka pale Benjamin Mkapa.
Bwana, ni kuelekea msimu huo wa 7 wa tamasha la Ladies Fest ambalo linataraji kufanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam mwezi huu kuanzia Novemba 27 kama nitakuwa nimepatia vizuri, Novemba 27 mpaka 30 ndipo ambapo shughuli itakapokuwa inafanyika, na tumethibitishiwa hapa mgeni rasmi anataraji kuwa ni waziri wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Profesa Palamagamba Kabudi. Kwa tunaamini kabisa uwakilishi wake utakuja kuwa ni mzuri sana. Kwenye mafanikio tunasema hakukosi changamoto, lakini tunashukuru kwenye haya mashindano tumekuwa na watu ambao wanaotushika mkono. JICA, unafikiri kuna haja ya wadau wengine wa ndani lakini hata wa nje kuongeza jitihada zaidi kwenye kuwekeza kwenye sekta ya michezo, kwa sababu hawa wanaendelea kusimama na BMT, wanaendelea kusimama na serikali, wanaendelea kusimama kuhakikisha kwamba mchezo huu unakuwa ni faida kubwa, kwa sababu kinachopatikana hakiwi faida kwao, kinakuwa ni faida kwetu. Kwa mfano Magdalena anavyofanya vizuri haiwakilishi JICA, anaiwakilisha Tanzania.
Ya, ni kweli kabisa kwamba kuna umuhimu wa wadau wengine kujitokeza kuiunga mkono hii event. Baraza wanatia mkono wao kama sehemu yao ya kazi, Chama cha Riadha Tanzania kama sehemu yao ya kazi, na JICA wenyewe ambao ndio wadau wengine. Hata safari hii nafikiri wamekubali watakuja NBC na watakuwa na workshop kuhusu matumizi ya pesa.
Okay.
Yaani huyo kijana anapopata pesa aende akazitumie vipi, pengine kufungua akaunti na mambo mengi mengineyo ya namna hiyo. Kwa hiyo kuna umuhimu kama NBC wamejitokeza, basi na makampuni yaliyoko Tanzania hii Kwa mfano breweries, Kiltex, yani ni kampuni nyingi wajitokeze kuja kuiunga hii event. Na kujitokeza kwao itabidi waandikiwe barua proposal na Baraza la Michezo au Riadha Taifa, waombe na hatimaye na wao walete fedha zao, na ni njia mojawapo ya kutangaza products zao. Maana NBC wakija wataweka lile banga lao, ni mileage.
Ndio.
Na kampuni yoyote itakapokuja ingine yoyote inayo pia ni mileage kwao. Kuna makampuni ya Wajapani nao wanachangia kwa ajili ya hii event. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana. Tutafanya mpango kupitia Baraza la Michezo, na bahati nzuri mwakilishi hapa ambaye ni makini sana akiwa na katibu wake Neema na wengine, basi tufanye huo mpango kusudi waje wawekeze hela nyingi kwa ajili ya kupata wachezaji wengi kama alivyosema, badala ya watano waende mpaka 20.
Waende mpaka 20.
Manake nchi na watu milioni 60.
Ni kweli.
Kwa hiyo kuja wachezaji 186 idadi ndogo, lakini mwanzo mgumu, lakini siku zinavyoenda tumepata pa kuanzia.
Idadi ndogo.
Siku zinavyokuja pengine kila mkoa utakuwa unaweza ukaleta watu 30 30, ambaye ni idadi kubwa na nzuri, na tutapata wachezaji wazuri kama hao wanaoenda kutuwakilisha wakina Magdalena. Hawawakilishi JICA, wanaiwakilisha Tanzania.
Tanzania. Sawa. Maguzu, kabla mnajisikiaje kama Baraza la Michezo kuona mmekuwa mnasimama kusimamisha michezo, lakini pengine kile ambacho wanachoondoka nacho viongozi wa vyama vya riadha kwenye mikoa husika, mnakiona kinaenda kuwasaidia kwenye kukuza mchezo huu?
Kwanza kwa upande wa viongozi naona kabisa kwamba inaenda kukizi kwa sababu wanapata wachezaji kwa kupitia njia ambazo ni sahihi. Wako wana michezo ambao walishiriki mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA walifanya vizuri, na wengi wao wako kwenye hizi timu za hii mikoa, waliwaendeleza na wanakuja kupeperusha bendera za kwenye mikoa yao. Lakini pia kuna mikoa mingine imefanya mashindano na kupata vijana wengine wapya. Kwa hiyo utagundua kwamba mikoa imejipanga na wote wanaoleta hapa ni wale ambao wana vigezo, wamekizi kuja kushiriki mashindano haya. Na, lakini lingine kubwa ni waombe tu makocha waendelee na bidii na juhudi za kuhakikisha kwamba wanaandaa vijana walio wazuri, na ninaamini kwa mashindano ya jinsi yanavyokwenda na tunaona ni fahari kubwa kwetu kuyasimamia, kwa sababu jukumu kubwa la Baraza la Michezo ni kuendeleza michezo hapa nchini kwa kushirikiana na vyama pamoja na mashirikisho. Na ili Tanzania iendelee, lazima michezo iwe mbele na iwe vizuri, na mtu pekee ambaye atakuwa wa kwanza kuhakikisha michezo iko vizuri ni Baraza la Michezo. Sasa kwa kazi ambayo tunaifanya hii ya kizalendo ya kukuza michezo katika taifa letu, tunaamini tunalipa kile fadhila kwa Tanzania ambao ni jukumu letu kuwapatia kama wasimamizi wa michezo hapa nchini.
Okay. Pengine mwaka huu itaambatana na kama vile ambavyo tulivyozoea, pengine kunakuwa na vikundi vya jogging ambavyo vinashiriki pia kuelekea kwenye kuanza mashindano ya nyama, kidogo kuna utofauti.
Ya jogging itakuwepo. Ya jogging itakuwepo tarehe 28, tutafanya jogging kubwa kabisa asubuhi, tutakimbia kama kilomita 5 kama tunafanyaga miaka yote. Tutaanzia Benjamin Mkapa, tutamalizia Benjamin Mkapa. Lakini tumealika umoja wa majoggers katika mkoa wa Dar es Salaam, watakuja wote pale.
Mkoa wa Dar es Salaam.
Kwa hiyo burudani zitakuwepo, watakuwepo wasanii. Kutakuwa kuna amegusia hapa, zitatolewa na benki ya NBC kwa vijana wetu kuhusiana na matumizi sahihi ya fedha pale atakapoanza kuwa wachezaji wa kimataifa na kuvuna mamilioni ya shilingi, wajua wanazitumiaje fedha zao. Tutawapa pia elimu ya kujitambua, mtoto wa kike ni nani, anatakiwa aishi vipi, wajijue wenyewe masuala ya kisaikolojia, malezi, na kupenda mchezo husika na kuona kwamba michezo ni sehemu ya maisha, wanapaswa kushiriki kwa ajili ya kujenga vipaji vyao na kujenga uchumi wao na maisha yao kwa siku zijazo kwa kupitia mchezo wa riadha.
Okay.
Kwa hiyo kwenye hii engo tumejipanga vizuri na ninaamini kila kitu kitazidi kwenda sawa.
Umegusia moja kati ya kitu muhimu sana huku kwenye upande wa mchezo wa mpira wa miguu. Kumekuwa na changamoto kidogo ya wasichana ama wanawake wanaoshiriki mchezo wa mpira wa miguu kutokuwa kwenye uhalisia wao wa wanawake. Yani mtu akicheza mpira wa miguu basi anajiona kama ana haki ya kuwa kama mwanamke, yani taratibu kama yeye mwenyewe anakuwa anajitoa kuanzia muonekano, kuanzia mavazi. Pengine Kwamba sawa, wewe ni binti unashiriki mchezo wa riadha, lakini bado ubaki kwenye uhalisia wako wa jamii, ili hata jamii inapomtazama isimtazame kama bwana, ukiingia kwenye michezo bwana binti unakuwa muhuni.
Na ndio maana kuna hizi semina za wanasaikolojia tumeziandaa, watazungumza nao kuwaweka sawa. Lakini kikubwa mimi niseme tu kwamba wazungu wanasema moja, wanasema kwamba nothing is good or bad but thinking make it so.
Of course.
Hakuna kitu kizuri wala kibaya ila mawazo yako tu. Kwa hiyo kama watu wanawaza kwamba mtoto wa kike akishiriki michezo atakuwa muhuni, hayo ni mawazo yao, lakini sio kweli. Tumeona watoto wa kike ambao wanashiriki michezo hapa duniani maeneo mengi ni matajiri, wanalea familia zao, wanalea ndugu zao na wanasaidia uchumi wa nchi zao. Kwa hiyo Tanzania ikasumba kwamba kwa baadhi ya Tanzania kwamba mtoto wa kike akishiriki michezo atakuwa muhuni, hapana. Uhuni ni tabia. Anaweza mwanao asishiriki michezo, lakini muda ule ambao amekaa nyumbani akafanya mambo ambayo sio mazuri, na inawezekana angeenda
Of course.
akabaki huku ambako kungezidi kumjengea heshima na kumtengenezea future ya maisha yake kupitia michezo.
Sawa. Lomano Silimu bwana, mimi nisikie kwako walau hata dakika moja tu. Huu msimu tunauelekea wa saba kwenye mashindano haya ya Ladies First. Pengine kwenye kile ambacho unakiona kwenye maendeleo ya michezo, unadhani tunapiga hatua kwa namna gani kwenye mchezo wa riadha ambao tayari tuna alama kubwa kidunia?
Ukiangalia kiujumla hatua ni kubwa Juma, na nimependa kitu kimoja kubwa zaidi kwamba tumeona muunganiko bora kati ya JICA, BMT na event. Unajua siku zote Juma, ukiona watu ambao wana combine kutengeneza standard ya juu ya mchezo wote ule, lazima wape heshima, waheshimu pia, kwa sababu ukiangalia kiujumla ni watu ambao walikuwa tayari kukaa in one table kudiscuss na kuimplement.
Of course.
Siku zote michezo ni uhai. Nilikuwa na jambo moja tu la kuuliza, ni kiasi gani BMT ushawishi endelevu wa kuleta mabinti wengi katika tournament hii? Kwa sababu gani? Mchezo wote ni fursa ya wachezaji ambao wanakuwa tayari kucompete katika level hiyo. Nasema hivyo kwa sababu gani? Ukiangalia ni tamasha la saba, tamasha kubwa na zuri ambalo tayari wana organization nzuri, wameshajiorganize wao kama JICA na BMT. Nilikuwa nataka nifahamu zaidi ni kiasi gani kwamba wamekuwa na mwendelezo bora wa kuweza kuwashawishi wazazi mbalimbali wa nchini kwetu kwamba mpe nafasi mtoto wa kike aweze kufanya kitu katika msingi wa kuendeleza kipaji chake, kumtengenezea njia bora na salama za kuwa na uchumi bora na endelevu kama mchezaji. Ni kiasi gani kwamba sisi wa Tanzania tumekuwa tayari kupokea. Angalia, ukiacha ushirikiano wa JICA na BMT, hii ni opportunity kwa Watanzania wote kuanalyze kwamba tunapewa nafasi hii. Tumeona michezo mingi ambayo tayari sasa hivi ina backup ya juu kama football. Watu wengi ukiwaambia football wanapenda kuangalia to watch kwamba kuna nini, lakini mchezo kama huu ambao wa kurusha ni mchezo ambao una standard ya juu. Niwe kuangalia mashindano mengi ya Olympic, katika watu wengi ambao wana achievement ya juu
Ndiyo Limo.
ya michezo yote, ukiacha football, basketball, riadha na mingine, ni wale ambao wanarushaga zile stick au ambao wanaruka.
Mikuki wanarusha.
Kuna kamba inawekwa, mtu anaruka juu, chini kuna sponge.
Mbio za viunzi zipo.
Kwa unaona kabisa kwamba ni michezo ambayo watu wengi wanaiangalia kama second option, lakini kiuchumi. Sasa mimi na waalfu dada zetu, unapopata opportunity fanya, na kwenye kufanya sio kupelekwa na mzazi. Ndio watu wengi wanapenda kuona kwamba kapelekwa na mzazi JICA kwa Baba Ikangaa, kapelekwa na mzazi BMT. Mimi nitaongea pointi ya msingi ya michezo duniani, individual discipline. Unapokwenda pale kwenye mchezo, unaambiwa uende labda for instance saa 1, usiende 1:30, sababu wale ambao wanakuangalia wewe in good picture wakutengeneze uwe katika ubora, wajua wanaangalia first step discipline yako.
Unaanza program saa 1, nenda saa 1. Dada zetu wengi wanashindwa kujua msingi wa michezo ni nini. Nidhamu sio kumwambia Baba Ikangaa heshima yako shikamoo. Nidhamu time management, ule muda unaopangiliwa, sababu unavyojiandaa hapa katika msingi wa event unaandaliwa wetu ambao wana top players ambao wanakuja pale kwenye mchezo wameshawaandaa mentality wise waende kucompete.
Sawa Limo.
Kwa nidhamu ya juu itakubeba kwamba utaona kwamba Baba Ikangaa, BMT, nchi pase na walonda event wamekuheshimisha wewe kama mchezaji, naenda kuwa na top consistency ya kuendeleza yale mazuri yako kama mchezaji.
Sawa.
Yeah.
Bwana huyo ni Romanus Limo, na niseme asante pia Limo kwa mchango wako huo. Lakini nilikuwa najaribu kupitia hapa kuendelea kukukumbusha zaidi kwamba huu ni msimu wa 7 wa mashindano ya riadha kwa wanawake 2025 kwa maana ya Ladies First. Itaanza kufanyika tarehe 27 na kama ambavyo ametujuza hapo Maguzu kwamba tarehe 28 itakuwa ni siku ambayo kutakuwa na ile jogging maalum ambayo itakuwa fanyika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Lakini pia tunasema kauli mbiu ya mwaka huu ni kwamba mwanamke imara, hayo ndio inayoangazia haya mashindano ya riadha kwa upande wa wanawake kwa mwaka 2025. Mimi naitwa Juma Mohamed. Tuko hapa na wageni Kanali mstaafu Juma Ikangaa, lakini pia yuko hapa Charles Maguzu. Huyu ni afisa michezo kutoka Baraza la Michezo la Taifa. Bwana, kabla tujaondoka hapa, mimi nisikie neno kutoka kwenu, nikianza na mzee wangu hapa Ikangaa, pengine wito wako sasa kwa watoto wa kike lakini hata wazazi kuweza kuwaruhusu kushiriki michezo.
Awali ya yote ninapenda nishukuru Bwana Limo, ameongea kitu kizuri sana. Mila na desturi zinasababisha watu waseme michezo sio kwa wanawake, kwa sababu labda bila kuonekana muhuni, anavaa bukta, anavaa Kama ni mtoto wa Kiislamu, yeye avae hijabu, atacheza tu ule mchezo wake wa kurusha.
Ndio.
Alafu michezo ni ajira isiyopingika kwa wachezaji wa kike. Mchezo wa kwanza ulileta medali ndani ya taifa hili, yani they are too rich. Wakitaka kuhakikisha waende Kenya, waende Ethiopia na nchi zinginezo. Kwa hiyo kwa maana hiyo basi, ewe baba, ewe mama, mruhusu kijana wako wa kike aje kwenye michezo, atakuwa kwenye mikono salama, atacheza na atarudi kama alivyokuja. Lakini la pili lingine ni kwamba nawashukuru sana JICA, BMT kwa event hii na Riadha Tanzania, hasa JICA ambao walikubali wao watakuwa sponsor, na baraza letu la michezo hawakusita, wakakubali na inaendelea mpaka leo.
Ndio.
Ni sehemu mojawapo ya mtoto wa kike ambaye itasababisha aje alete medali kama yule wa mwanzo kwa kupitia hii program na nyinginezo nyingi.
Okay.
Limo, kwa kweli sasa hivi tuziache wanavyokuja, hakuna mchezo ambao wanacheza una watu wa nidhamu kama riadha, na hasa time management kwa kila kitu.
Kama riadha, Kwa sababu muda ndio ushindi wako.
Muda ndio ushindi wako. Hata pale kwenye finishing, kama ingelikuwa ni sehemu zilizoendelea, huwezi kumkuta kwamba kuna ofisa amesimama pale na kuna photo finish taonyesha huyu wa kwanza au wa pili, kama mtakuwa mnakumbuka kama mlivyoiona ya simu na yule ulimuona mtu pale?
Ya Simba Hapana.
Ni ile mashine inatoa kwamba huyu ndio amekuwa wa kwanza.
Amekuwa wa kwanza.
Kwa hiyo skills ambazo wanakuja kupewa wakati wa mashindano kama haya ni kitu cha msingi sana sana tena sana.
Sawa, Maguzu, tusikie na wewe kutoka kwako, alafu tuwaruhusu mkaendelee na maandalizi.
Michezo ya mashindano ya Ladies First ni kati ya ushirikiano wa Baraza la Michezo na JICA. JICA ni kampuni ya maendeleo kutoka nchini Japan.
Japan.
Hawa wanashirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitia Baraza la Michezo kuendeleza mashindano. Lakini hizi taasisi za kimataifa Kuna wakati unafika muda unafanyaje? Kuna mambo mengi unaweza kukuta wakaja kuondoka.
Unaisha. Ndio.
Sasa wanapoondoka wao, maana yake baraza litabaki kuwepo, vijana wetu watabaki kuwepo na watahitaji kushiriki haya mashindano ili kukuza vipaji, kwa sababu ndio Watanzania tulionao na ndicho cha kwetu. Ombi langu mimi ninaomba makampuni, mashirikisho ya kimaendeleo yote yaliyoko hapa nchini, ya ndani na nje ya nchi, tutakapowafikia baraza la michezo kutaka kufanya nao kazi ya kuendeleza mashindano kwa miaka ijayo, basi watuunge mkono ili hata JICA wakisema leo tunarudi Japani kuendelea na shughuli zingine, hii programu yetu isife, iendelee, kwa sababu Tanzania ni ya kwetu na atakayejenga Tanzania ni Mtanzania mwenyewe.
Iendelee.
Tunashukuru tulianza mazungumzo na benki ya NBC, wamekubali na mwaka huu tutakuwa nao, lakini pia kuna ile kampuni ya SBC ambayo inatengeneza vinywaji, wametuelewa. Kwa hiyo kwa siku zijazo tutakwenda kuonana na wengine ili wawe wengi, kila mmoja aone ana wajibu wa kuitengeneza Tanzania na kuendeleza michezo kama mdau wa maendeleo ya michezo hapa Tanzania, kwa sababu Tanzania hii ni yetu sisi wenyewe. Wageni kutoka nje wakitaka kutupa msaada tutapokea, lakini tusitegemee sana kwao, kwa sababu hatujui kesho itakuwaje.
Sawa, mimi ni washukuru sana, asante sana mzee Juma Ikangaa kwa kuweza kushiriki nasi, asante pia kwa Maguzu. Tuwatakie kila laheri kwenye maandalizi yenu ambayo mnaenda kuyafanya, na naamini pia tutakuwa pamoja kuanzia tarehe 27 8 ile mpaka tunafunga.
Asante sana.
Haya bwana, hao ni wageni ambao nilikuwa nao hapa, Kanali mstaafu Juma Ikangaa pamoja naye Charles Maguzu, afisa michezo kutoka Baraza la Michezo la Taifa. Sisi tutapata mapumziko mafupi hapa, tukirejea tutakuja kuendelea kutazama yale ambayo tulionayo. Hii ni Sports Machine, bado endelea kubaki nasi, tupo hapa mpaka majira ya 4 kamili asubuhi hii ya leo.
Ahadi nyingi, sitaki mapambo mengi, nipeni DStv bomba, nachotaka Krismasi hii ni DStv. Sitaki kuvaa nguo mpya, nataka DStv stream soka bala kwenye Super Sport. Ninachotaka Krismasi hii ni DStv. Sitaki hata pilau, hata soda nitaisahau. Mkiniwekea maisha magic bongo. Ninachotaka Krismasi ni DStv.
Tamthilia kwa dada, mbungi kwa kaka, katuni kwa watoto na filamu bomba kwa familia nzima. Zawadi bora sikukuu hii ni neno moja tu, DSTV, yani all in all. Vyote unavyovipenda vipo DSTV. Kujiunga piga nyota 150 nyota 53 alama ya reli.
Kwetu, kwetu, kwetu Carnival is back, yani straight and clear. Ni Ijumaa ya mwezi pale The Dreamers Chanika mwisho kwenye stage, huyu hapa Barnaba Classic Live
Don't call me lover boy. Don't call me lover, lover, lover boy, baby.
na kugonga gonga piga piga ngoma mpaka ziwike. Ni DJ Tas pamoja na The Dreamer DJs, na litakuwa ni bata la mwisho mwezi, ni lazima uwepo. Watu wanamsubiri Barnaba Classic anakuja kutetemesha jukwaa la The Dreamers Lounge iliyopo Chanika mwisho.
Najua nakuudhi, huyu wa sasa amekuzidi maujuzi.
Ni tarehe 28 ya mwezi wa 11 2025 kuanzia saa 1 jioni mpaka majogoo. Kwetu Carnival, bata la mwisho mwezi ni show kubwa ya kibabe kwa Chanika yote. Kwetu Carnival, bata la mwisho mwezi, live music imepewa nguvu na Kwetu Carnival, Magic FM, Channel 10 na Channel 10 Plus.
Niko salama, salama, sijui wewe uko.
Sisi hatuhangaiki na hivyo vitu vya ulimbukeni ambavyo unakwenda mpaka kuviandika. Ndio maana unakuta tiketi zimeisha, tumejaza uwanja huo. Ulinunua sijui unaenda kuuza, ulinunua unaenda kuweka dukani kwako, nyumbani kwako. Si tunachojua N-card wamekuambia sold out, watu 60,000 kwisha. Sasa kuna watu wameweka viingilio shilingi 5,000 tu, lakini mtihani ni shida mpaka watu watangaziwe. Kuna supu sehemu wanapenda kitonga.
Sitaki kuiweka hii iwe mada leo, tuifungue watu waanze kuchambua, sitaki. Nataka nyie mfanye jukumu lenu, tafuteni watu sahihi. Sisi kama club tumesha communicate thamani yetu sokoni, value ya Yanga ni 100 billion. Na jana nimegundua kitu kweli bwana, ukishakuwa na hela hautakii kujieleza sana, yaani machawa wataibuka tu kuelezea.
Sports Machine. Sports Machine.
Bwana, tumerejea tena hapa wana michezo wenzako. Hii ni Sports Machine kama kawaida, tupo hapa kwa ajili ya kuendelea kutazama yale ambayo tulikuwa nayo. Tulianza na wawakilishi kutoka ama mwakilishi kutoka Baraza la Michezo, lakini pia tulikuwa naye hapa Kanali mstaafu Juma Ikangaa kwenye upande wa saba mashindano yale ya wanawake ya Ladies Fest ya riadha. Kwa hiyo tulikuwa nao hapa, wametuzungumzisha mambo mengi na wametupa elimu tosha. Tumeridhika kwa kile ambacho walichozungumza. Tuendelee kutazama yale ambayo tulionayo, na kwa sasa tugeukie kutazama Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambapo leo itakuwa inaendelea kutimua vumbi kwa mchezo mmoja kupigwa katika uwanja wa KMC Complex pale Mwenge majira ya saa 10, ambapo tutaenda kushuhudia wenyeji KMC watakuwa wanashuka dimbani dhidi ya Mtibwa Sugar kutoka pale mkoani Morogoro. Sasa tujikumbushe kwa namna ambavyo makocha na wachezaji walivyozungumza jana kwenye mkutano wa waandishi wa habari kuelekea kwenye mechi yao ya hivi leo.
The more important point, you don't lose your hope. You still fight, you still fight. The spirit should be there every time. Like you say, you create a lot of chance in all games, but you did convert in the goals. We did translate in the goals. I hope if you don't have many chances, but you convert something, what we expect.
Itakuwa ni mechi ngumu, itakuwa ni mechi ya ushindani, walakini tume ya kutosha kulingana na kile nimepata, na naamini katika mechi atakuwa na mambo tofauti mengi ambayo yatatuletea matunda mema.
Kwa upande wa wachezaji tumejiandaa vizuri kuweza kufanya vizuri katika mchezo. Tunajua tumeweza kupoteza takriban michezo 6 ya NBC Premier League, lakini kwa jinsi tulivyojiandaa tunapambana kwa ajili ya kupata pointi 3 kwa mchezo.
KMC sio timu mbaya, ni timu nzuri, ila inapitia wakati mgumu kwa sasa. Kwa sisi tutawaheshimu wao wapinzani, tunajua wana timu nzuri, ila wakati huu kwao ni wakati sio mzuri kwao. Kwa sisi tutaenda kufuata maelekezo yote ambayo tumepewa na mwalimu ili kwenda kuyafanyia kazi na kupata alama katika mchezo.
Haya, ligi kuu hiyo kesho meaning leo itakuwa inaendelea kutimua vumbi. Bwana Krifu, tuangazie mchezo huu kiufundi, matarajio ni yepi na pengine kile ambacho tumekuwa tukikiona kwa KMC mechi 8 leo anaenda kucheza mechi ya 8, lakini mechi 6 wana ushindi mchezo mmoja tu. Definitely matokeo yao si mazuri, wanahitaji ku bounce up, lakini wanaenda kucheza na Mtibwa ambao wana uimara lakini bado na wao kuna changamoto wanapitia. Kiuhalisia ni mechi ya namna gani na pengine inaenda kutupatia ugumu kwenye maeneo hasa yepi kwenye dakika 90?
Nafikiri ni mechi ngumu kwa timu zote, lakini watu wengi watataka kuona nini ambacho KMC watakifanya kwa sababu ya performance ambayo wamekuwa nayo kwenye michezo ambayo wamecheza mpaka sasa hivi. Hawajawa na performance nzuri na wanaweza wakawa wanajificha kwenye kichaka cha kwamba labda kwenye mechi ambazo wamecheza zipo ambazo wamecheza na timu ambazo kama daraja wanawazidi, lakini bado kuna kitu ambacho walitakiwa kukionyesha ambacho hawajakionyesha, na leo nafikiri inaweza ikawa ni kipimo pia, kwa sababu wanaenda kucheza na timu ambayo kwa madaraja ni level yao, lakini kwenye ubora wa wachezaji si kwamba kuna tofauti kubwa sana baina yao, hakuna tofauti kubwa baina yao. So kitu ambacho wanahitaji ni kwenda kuboresha kwenye kile vizuri, hawachezi vizuri kwenye vitu vingi ambavyo vinaweza vikawa vinatumika kudefine neno hawachezi vizuri. Unaweza ukawa unasema kwamba labda sijui anashambulia, anatengeneza nafasi, lakini kama uzitumii nafasi conclusive ni kwamba hauchezi vizuri, kwa sababu tunaposema kucheza maana yake vinajumuisha vitu vyote, kuzuia, kushambulia pamoja na vitu vingine vyote. Kwa hiyo leo nafikiri ni nafasi kwao kwenda kuonyesha kitu, wanacheza kwenye uwanja wao, Kwenye hiyo michezo ambayo wamecheza, si kwamba walikuwa wanafanya vibaya overall, kuna vitu ambavyo walikuwa wanavifanya, lakini kama huwezi kuboresha hivyo vitu kwenye namna ambavyo mnacheza, nafikiri hakuna ambacho wanaweza kukipitia. Mtibwa amefanya mabadiliko kwenye benchi la ufundi, natarajia kutakuwa kuna reaction kwa sababu kwenye michezo yao iliyopita walau kuna kitu ambacho walikuwa wanakionyesha, lakini ni swali ambalo linarudi kwenye benchi la ufundi. Ni mechi ambayo wanataka kuona vitu vingi vikibadilika au wanaweza wakaanza taratibu taratibu. Sababu nafikiri vyote hivyo vitaenda kupatiwa majibu baadaye, lakini maswali mengi zaidi yanaweza yakaenda kwa upande wa KMC kutokana na performance ambayo wamekuwa nayo mpaka sasa hivi tunavyozungumza.
Lomano Silimo, tuangazie performance yao ya KMC. Wametoka kupoteza mechi iliyopita dhidi ya JKT Tanzania goli 1 wa kuendelea kufanya vibaya kwenye ligi kwa sababu tu pengine kile ambacho tulichokuwa tunakiona kutoka kwao kimeenda kidogo kuwa tofauti. Matarajio yako ni yapi kwenye mechi ya leo, na unafikiri wanatakiwa kupitia mlango gani ili wachomoke kwenye dhahma ambao waliona? Kwa sababu nakumbuka katika mechi 8, hii ni mechi yao ya 5 wanacheza kwenye uwanja wao nyumbani, na tayari mechi 4 wameshapoteza kwenye uwanja wao nyumbani.
Unajua Juma, ukiangalia KMC inatisha na unaweza ukalia.
Kwa hiyo inatisha au inahuzunisha?
Yaani inatisha na huzunisha. Kama mtu anacheza mechi 7 anafungwa 6 consecutively, kuna shida Juma. Unajua mpira unataka kila wakati uwe na excellent game plan. Na mwalimu kiasi gani kwamba anakuja anatengeneza ile winning mentality ya overall squad. Angalia wanavyocheza, makosa ni yale yale, wanakosa ufanisi wa kuzuia, mawasiliano, maelewano, maamuzi ya kukaba, kujilinda. Siku zote unachokiongelea misingi mitatu tu. Ukikosa msingi bora wa kukaba, kuzuia na kujilinda katika mechi ya mpira wa miguu, utasuffer consequences. Nasema hivyo kwa sababu gani? Angalia wanavyoingia uwanjani, makosa ni yale yale. Uone ile unit ya kudefend, uone msingi wa timu kucheza, kufungua boksi la mpinzani. Nadhani mwalimu sio Maximo ana kazi ya ziada. Siamini pia kwamba kama wana uwezo wa kufungwa mechi 6 mfululizo, it means kwamba wana lack cooperation kwenye technical bench. Mechi ya kwanza unafungwa, ya pili unafungwa, ya tatu unafungwa, ya nne unafungwa, ya tano unafungwa, ya sita unafungwa. Walimu it means kwamba hawakai pamoja na kuangalia mpira wa sasa hivi. Juma, ni modern way, ni mpira wa kisasa ambao details zote unazipata kwenye system. Yaani KMC wakiamua sasa hivi, Masio Maximo assistant kukaa kujifungia kwenye chumba kuangalia matatizo, watapata solutions. Klabu nyingi za NBC zinaangalia kama huyu anapigika mara 6, si tukienda tunapiga. Na ni mbaya zaidi sana Juma, kama unafungwa consecutively katika kila mechi unayocheza, it means kwamba unavuja. Na makosa ya kiulinzi siku zote yakiwa katika squad yako, utakosa balance ya kupata matokeo. Na anasema hivyo kwa sababu gani? Angalia mechi nyingi ambazo wamecheza, uone ile workflow kuanzia kushambulia box la mpinzani, hata kama wanafika kwa mpinzani, one top finishing ya chances. Angalia nyuma kwa wanavyo defend, backline yao inavuja. Na makosa ya kiulinzi siku zote ni manne: kuvuja, kukosa ufanisi wa kuzuia, mawasiliano mabovu ya kuzuia, na wasikuta kuwa tayari kublock, kuintercept, kuharass movement za mpinzani, kwa sababu wanaokuja kwao mara nyingi tunapita tunafunga. Kwa Maximo ana kazi ya ziada. Na anasema hivyo kwa sababu gani? Angalia nature ya mpira wanaocheza KMC. Wanakuwa wazi sana Juma. Huwezi kwenda kwa mpinzani all the time ukawa unaenda kuattack, unaacha big space nyuma. Either anaweza kukupiga counter pressing, na wapinzani wenye akili ya ziada nyuma ni wale ambao wanatumia madhaifu yako, weakness. Ukishakuwa na weakness siku zote kwa mpinzani yote mzuri ambaye anajua kuchanga karata, either atatumia flanks upande wako wa kulia na kushoto ambao utavuja zaidi, either katikati au ma center backs. Wakishakosa mawasiliano, na siku zote Juma, the rule of defending, engo ya kwanza communication, engo ya pili efficiency.
Engo ya tatu commitment. Engo ya nne to be responsible.
Sawa.
Mpira unavyokuja una clear, una defend, utakiwi kuacha space. Ukiacha space tu anayekuja kwako anakuadhibu.
Ukiacha space anayekuja kwako anakuadhibu. Asante sana Romanus. Moja, endelea kutuandikia ujumbe wako kupitia 061539 6206, nitakuja kuzipitia baadaye baadaye kidogo, lakini kwa sasa tukatazame wawakilishi wa Tanzania Yanga. Wao hapa tunapozungumza wako pale mjini Dubai, wakitokea hapa nchini Tanzania ambapo tunafahamu kwamba wanaelekea Algeria. Kwa hivyo wamepita pale kidogo, then wataenda Algeria, wanajiandaa na mchezo wao dhidi ya JS Kabylie. Wanaenda mapema kwa ajili ya kwenda kuzoea mazingira kwa mujibu wa meneja wa idara ya habari na mawasiliano. Sasa hapa tumsikilize Ali Shabani Kamwe. Wapinzani wao Simba wao bado wako kimya hivi. Huyu hapa Ali Kamwe wakati wanaianza safari jana kwenye uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Ya, tunashukuru Mwenyezi Mungu, mchezo wa kwanza umeshamalizika, tumeondoka na pointi 3. Tunakwenda mchezo mwingine mgumu, mchezo wa away dhidi ya JS Kabylie, na ugumu wa mchezo umeongezwa na matokeo ambayo wameyapata JS Kabylie kwenye mchezo wa kwanza baada ya kufungwa goli 4 na Al Ahly. Bila shaka watakuja matokeo mazuri kwenye kundi. Hiyo dhamira yao ya nguvu kubwa kushinda ndio dhamira ya Young Africans pia. Jambo la kuhakikishia mashabiki, wanachama wa klabu yetu ni gumu, tunakwenda kupambana. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah. Ili kundi kila mechi ni pressure. Hata tuliocheza New Amaan Complex ilikuwa na pressure. Hii tunakwenda away na pressure. Ila hii pressure yake imeongezeka kwa sababu sisi tunataka zaidi, sisi tunataka ushindi wa kwanza. Kwa hiyo mechi haitakuwa nyepesi. Ni mazingira ya hali jele, ukiangalia sasa hivi baridi ni kali sana, kwa lazima ngapi pale safi ili kuwe na adaptation ya wachezaji miili yao na hali ya hewa. Kwa hiyo hakuna sababu nyingine zaidi. Tunajivunia baada ya kwenda robo finali. Hatuwezi kujivunia.
Haya bwana, huyo ni meneja idara ya habari na mawasiliano ya kikosi cha Yanga, Ali Shabani Kamwe, kama ambavyo amesikika hapo. Wanaendelea na maandalizi yao kwa uzuri kabisa. Bwana, kwa sasa tuelekee huku. Naamini kabisa unafahamu anthem hiyo, ukiisikia basi unajua ni UEFA Champions League barani Ulaya. Leo inarejea tena kuendelea katika mechi zake ambazo zitakuwa zinapigwa. Leo itakuwa ni bila shaka zitakuwa ni hizi ni game 5 kwa maana ya game za tano, mechi za tano kwa klabu zile za ligi ya mabingwa. Ziko mechi kadhaa hapa niweze kupitisha kwenye ratiba kabla ya kwenda kuzitazama mechi ambazo pengine watu wengi watakuwa wanazitolea macho. Majira ya saa 2:45 kutakuwa na michezo miwili. Ajax Amsterdam watakuwa kwenye dimba lake la nyumbani Johan Cruyff Arena ukipiga dhidi ya Benfica, wakati Galatasaray watakuwa wanakipiga dhidi ya St Union Gilloise. Hiyo ni saa 2:45. Majira ya saa 5 pia kutakuwa na mechi nyingi kweli kweli. Bodo Glimt watakuwa wanakipiga dhidi ya Juventus. Borussia Dortmund wenyewe watakuwa wanawaalika Villarreal katika dimba lake la nyumbani la Signal Iduna Park. Chelsea the Blues watakuwa pale Stamford Bridge kucheza na Barcelona. Manchester City watakuwa kwenye dimba lake la nyumbani kukipiga dhidi ya Leverkusen Bayer 4, wakati Olympique Marseille watakuwa kwenye dimba lake la nyumbani kucheza dhidi ya Newcastle United. Club Bilbao na Napoli watakuwa wanakipiga dhidi ya Karabakh FK. Hiyo ni UEFA Champions League kwa mechi za leo. Cliff Walau, kwa dakika moja tuitazame mechi ya Chelsea dhidi ya Barcelona. Chelsea wamerejea kwenye utimamu wao wa kupata matokeo, na Barcelona pia tumeona pia nao wakicheza kwenye mechi yao ya mwisho ya La Liga wanapata ushindi pia. Tafsiri yake ni kwamba timu zote zinaenda kukutana kama mazingira yanafanana hivi, lakini kuna mmoja ana advantage. Pengine nani anaweza akawa na advantage kwenye game ya leo?
Nafikiri hakuna. Mimi sioni mwenye advantage kwa sababu ukiondoa kwamba Barcelona wana wachezaji wengi ambao wanaweza wakaamua matokeo kwenda mbele, bado makosa ambayo wanafanya kwenye eneo lao la ulinzi yanazalisha maswali mengi na ni ngumu pia kwenda kuwawekea stake high kwamba wanaweza wakaenda kupata matokeo. Inawezekana wakaenda ku outscore wapinzani wao, lakini haiwezi kuwa rahisi. Chelsea nao kwenye mechi ya weekend hapo walishinda, lakini kwenye eneo la kuzuia kuna sehemu walikuwa Kubadilisha vitu zipo kila baada ya mchezo, inawezekana leo wakaenda kuimprove kutegemeana pia na aina ya mpinzani ambaye wanacheza naye. Hilo nafikiri watakuwa wanalifahamu na matarajio ni hayo kwamba wataenda kubadilika kwenye namna ambavyo wanacheza, lakini issue ni namna gani tu ambavyo wote wawili wanaweza wakaenda kurekebisha mapungufu ambayo wako nayo. Mapungufu ambayo Chelsea wako nayo, Barcelona wanaweza capitalize same pia kwa mapungufu ambayo Barcelona wako nayo kwenye eneo la ulinzi, Chelsea wanaweza wakaenda kuyatumia. Lakini nafikiri ni mechi ngumu kwa sababu timu zote mbili bado hiyo ndio walisema kwamba kuna sehemu zina wachezaji ambao wanaweza kwenda kufanya vizuri kwenye aina hiyo ya mchezo.
Okay. Limo City leo atakuwa na kibarua dhidi ya Bayer Leverkusen. Mechi iliyopita City kwenye ligi alidondosha alama, lakini ana uimara wa timu yake, ameanza kukaa sawa. Ana matumaini ya kufanya vizuri.
Kwenye kufanya vizuri akiamua kucheza, unajua ukiangalia City obvious, kama unakuwa una timu imara ambayo ina nidhamu nzuri ya kucheza uwanja unawafunga. Shida ni nidhamu tu. Angalia wengi ambao wana overall discipline ya timu, jinsi ya kucheza na City, lazima ucheze kwa tahadhari, umakini, utulivu wa kazi. Na nasema hivyo kwa sababu gani? Champions League ni ladha ya ubora ya nchi mbalimbali barani Ulaya. Na wale ambao wanapanga hizi ratiba ni wale ambao wanataka waone Juma, ligi ya Uingereza ina standard class na quality. Ukiangalia Bayern Munich ya Leverkusen sio wale kama msimu uliopita.
Of course.
Ukiangalia kocha ameondoka Xabi Alonso kana Real Madrid, key players wengi wameondoka. Nitakupa mfano dhahiri kabisa, experience midfielder wa kuzuia Xhaka hayupo Sunderland, Jeremy Frimpong Liverpool, Florian Wirtz Liverpool. Kwa tunasema hivyo kwa sababu gani? Ukiangalia standard yao iko different. Pep obvious ana kiu ya kushinda na anajua kabisa kwamba akikosa ubingwa wa ligi kuu nchini England na akikosa UEFA Champions League, leaders wanauliza why. Siamini pia kwamba kama mwalimu Pep Guardiola anajua kabisa mentality wise Leverkusen ni watu wa aina gani.
Sawa.
Kwa la msingi ni kwenda uwanjani kutekeleza mpango kazi wa mchezo.
Sawa.
Yeah.
Elimu amini Klifu, ligi kuu ya Uingereza jana imeendelea kwa mchezo mmoja. United mashetani wekundu wanadondosha alama mbele ya The Toffees Everton. Mechi tu mimi niliitazama binafsi, nikaja kung'amua